Labda Bwana John, ni matendo mangapi yaliyokushangaza tangu wewe kufika kwenye madhabahu hii ya ukombozi au kuifahamu madhabahu ya ukombozi? Ni kipi ambacho ni muujiza gani ambao ulitendeka ukakushangaza?
Mimi labda nizungumze kwa tofauti kidogo. Madhabahu ya ukombozi nimeifahamu kupitia Madam Lisa. Na kwa muda mfupi tu nilofika pale, niliona Mungu akiniletea watu wa mataifa. Wakileta vyakula, wakileta fedha, wakinipa kazi, wakinipa mwongozo wa namna ya kwenda kwenye mafanikio. Nimeshuhudia njia zangu zikiwa zinafunguka.
Zinafunguka. Labda ili tuendelee pia na sehemu nyingine, ni una matarajio gani sasa katika kumwona nabii? Ni kipi ambacho Mungu aseme na nabii kwa ajili ya kufunguliwa kwenye maisha yako, au matarajio yako yapi kwa ajili ya kukutana na nabii ili mambo yako yaweze kuendelea?
Mimi nina hakika mpaka nimefika hapa, Mungu ameshazungumza na nabii. Kwa sababu hata kule mgodini tunakopambana, njia ni nyingi, watu ni wengi, kila mtu ana njia zake. Lakini ukiona kundi la watu limegeuka kukutazama wewe ambayo umetoka kwenye madhabahu ya ukombozi, ina maana kwamba uko kwenye madhabahu iliyoko sahihi na umepata nguvu kubwa na kibali cha Mungu mbele za watu. Kwa hiyo ninauona mkono wa Mungu, ninaona maombi ya nabii, ninaona maono ya nabii yakiendelea kufungua njia zangu.
Naam.
Mtumishi wa Mungu.
Sasa moja kwa moja tuambie umejiandaje kwa ajili ya kongamano kule Kia, lakini pia utukaribishie watu wako watatu waweze kuhudhuria kwenye viwanja vile vya Orumelili.
Pale si tu watu watatu, tunapokea zawadi zaidi ya watu 10 kutoka kwangu. Kwanza familia yangu yote na wengine wengi ambao tayari nimeshaanza
Program.
program za kualika. Tayari wako watu zaidi ya 10, lakini mimi nimejiandaa kikamilifu kupokea kongamano.
Asante sana, ubarikiwe.
Haswa ukizingatia kongamano liko kwenye nyumba yangu.
Eneo lako. Asante sana, ubarikiwe, tukutane ibadani tena.
Mbarikiwe sana, tunaendelea na mikakati. Hapa tulipo tunaendelea kufanya mchakato wa viti, mahema. Na leo utakapofika Kia kwenda kuweka mabango, ni kuombe sana mfike pale nyumbani.
Asante sana.
Hamtakuwa na mimi, lakini nitakupa muongozo ambao utakufikisha nyumbani. Na kuanzia leo mtakuwa na mtoto wangu ambaye ndo atakuwa sasa mnafanya naye mizunguko yote. Lakini pia naomba mfike pale nyumbani ili mfanye mchakato wa kuangalia namna gani mtatoa waya wa umeme.
Sawa kabisa. Sawa.
Na unipe mwongozo kwamba kwa hizi siku 3 mtatumia umeme wa shilingi ngapi ili nijiandae kuweka, msihangaike kuweka unit.
Sawa. Asante sana, ubarikiwe.
Amen.